Naitwa Mheshimiwa Beru. Wakati Deputy President alikuwa amekuja huko, aliniambia Peru
asemaye kesho ni mbunge wa Hamisi Bull Fighter ambao wako hapa. Nataka kuchukua nafasi hii kwanza. Karibuni sana. MCAs wote, kujeni, nataka kutaja majina. MCAs wote. MCAs.
Abanyoro befwe mirembe. MCA Vihiga County. Embo muno bana befwe.
Abanyoro mirembe. Mirembe pia Deputy President. Na sisi tunaunga Deputy President mkono. Mnaungana na sisi? Asante. Wote mnisikize kwa makini.
Na rais alisema jana vizuri, watu wawache kwenda kuongeza chumvi na kubadilisha na kusema ilikuwa hii ama ile. Rais alisema vizuri jana kwamba uongozi sio kabila, sio dini, sio mali, sio mahali mtu anatoka. Uongozi ni maono na mipango ya maendeleo na vile mtu anaweza kujitolea aweze kutekeleza mipango na maono na ajenda ambayo inaweza kubadilisha wananchi wa Kenya. Hiyo ndio taratibu na vile uongozi wa Kenya itaamuliwa na wananchi. Uongozi wa Kenya haiwezi kuamuliwa ati ni kwa ukoo fulani, ati ni kwa jamii fulani, ati ni kwa mtu fulani, ati ni kwa sababu ya mali, ati ni kwa sababu ya mtu anatoka. Sisi wote ni sawa mbele ya Mungu, na sisi wote ni sawa mbele ya wapigaji kura. Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja? Kwa hivyo sisi wote tuungane, na wale ambao wanatafuta uongozi wajue ya kwamba uongozi unaamuliwa na Mungu kupitia kwa kura za wananchi. Na kesho na kesho kutwa, mnajua tuko na mambo ya census. Na mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga, Luanda na Kenya kwamba sisi wote tujitokeze katika kila sehemu ya Kenya ili tuweze kuhesabiwa, na kuna maswali mengine mengi ambayo kama serikali tunahitaji ili tuweke mipango ya taifa letu la Kenya katika barabara ya sawa, kwa sababu bila ya kuwa na information, bila ya kuwa na taarifa na hesabu ya wananchi, haiwezekani tuweze kupanga mambo ya maendeleo. Hatuwezi kujua maji kiasi gani, sitima kiasi gani, mashule kiasi gani, hospitali kiasi gani inahitajika katika kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo ni muhimu kwenu kama wananchi kujitokeza, muhesabiwe, ndio huduma ya serikali isichelewe ama isipungue, kwa sababu hakuna idadi kamili ya wananchi katika sehemu yoyote ya Kenya. Kwa hivyo sisi zote tujitokeze, watu wa provincial administration, ma chiefs, assistant chiefs, wazee wa mitaa na wale watu wengine wote tuungane, tuhakikishe ya kwamba watu katika kila pembe ya Kenya, hapa Luanda na Vihiga na sehemu zote za Kenya wamejitokeza, wamehesabiwa, ndio tuweze kutekeleza wajibu wetu kama serikali jinsi vile inapaswa kulingana na katiba na sheria ya taifa letu la Kenya.